Mke wangu, kama unavyomuona huyu ni ndugu yangu na nimemuita hapa kwa hili tatizo ambalo linatukumba kwa hii nyumba kila siku, kila kuchao lazima tatizo hili linatokea. Bwana ndugu yangu, bwana karibu sana bwana.
Yes. Asante.
Safari vipi?
Salama tu, ni ile tu najua hali ya jua, kiangazi ni kali sana.
Naam. Bwana utaniwia radhi kwa sababu hata hapa leo hatuna hata maji ya kunywa.
Hamna shida, naelewa.
Na ni kwa sababu ya hizo tatizo ambazo nimejaribu kuelezea.
Hamna shida.
Bwana, kama nilivyokuelezea bwana, mimi tatizo langu ni hilo tu. Mimi bwana, mimi ni kikojozi bwana. Nitakubali mimi nakojoa kwa malazi. Unaona bwana?
Pole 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 kakangu.
Na hili tatizo bwana mimi limeniletea shida sana kwa sababu mimi na mke wangu tunakorofishana kila siku. Lakini nimeamua naona nitatoka nimwache nyumba, lakini sijui nitakwenda wapi bwana. Kwa sababu
Tulia kaka. Tulia, tulia, tulia ndugu yangu.
Sasa unalia nini?
hili tatizo ni kama halitakuisha. Sasa mimi naomba mueleze mke wangu anielewe. Mke wangu mimi hata siku hizi hata anipi, unaona mimi nalala hivyo hivyo.
Kakangu, nimekuelewa na shemeji. Hii tatizo si kidogo, ni kubwa, na kwa nyumba inakuwa ni kuvumiliana. Nashukuru wewe hujatembea nje ukitangaza kama wanawake wengine.
Lakini mimi nishamchoka.
Koja na ndo nataka tutatue hii shida. Shemeji yangu, tafadhali na kuheshimu. Najua umevumilia vya kutosha mpaka umechoka. Kakangu, ngoja.
Sinyamaze.
Si umeniita nikushauri ama tuweze kutatua hii kesi? Hey, nyamaza tutatue. Sasa kitu mimi nataka kusema ni hivi kakangu, huo unajikuta tu ushakojoa ama inakuwa vipi ndo
Mimi kaka, hata mimi sielewi huwa kunatokea nini. Kuna siku nimeota nimeenda kukwa
Nyamaza basi, nyamaza basi ndo nikusikie.
We vipi?
Ukuwe unafanya hivi
nilikuwa bafuni naoga.
kangu, fanya hivi, ukuwe unafanya hivi kitambo uende ulale. Jaribu ukuwe umeenda kusaidia haja ndogo ndio uende kulala.
Huwa nafanya hivyo, huwa nafanya mpaka tuna timetable ya mimi kwenda kukojoa jioni kama sijalala. Mke wangu aliniandikia timetable, lakini timetable hiyo pia haisaidii. Wakati nalala tu nakojoa, nikilala tu nakojoa. Sasa mke wangu hataki kuniambia, na hapa tuko na watoto wawili. Sasa watoto wangu wakijua kuwa mimi nakojoa kwa malazi itakuwa namna gani?
Na iko hivi, mtu mwenye atafanya watoto wako wajue ama wasijue si mwingine, ni shemeji yetu, shemeji yangu, shemeji.
Yes.
Na kupa tena pongezi kwa sababu nafurahi kusikia hata watoto hawajui kwamba kakaangu hapa hivi ni kikojozi. Na naomba uendelee hivyo na uvumilie, kwa sababu kuna watu wako na maumbile tofauti. Kwa sababu kama yeye kitambo aende kulala huwa anaenda kujisaidia na ina happen hivyo usiku, basi hiyo ni maumbile yake. Naomba umvumilie na ikuwe siri kati yako na yeye.
Na nikuulize, alipokuwa mdogo alikuwa anakojoa hivi?
Kakangu, unajua hali ya watoto.
Yaani uvundo, eh?
Sasa mke wangu ni mambo gani? Sasa
Hata mgeni haizingia kwa nyumba.
Sasa kitu ya maana hapa kakangu, usikaze utafute malazi ikue kwa wingi. Sasa ikue ni kubadilisha. Isikuwe ni ile mnatumia tu hiyo moja, kwa sababu mkitumia moja hiyo ndo kunakuwa na ufundo kwa nyumba.
Ama ndugu yangu mimi nilikuwa naona ndio tatizo hili liishe. Mke wangu basi nikiongea basi mke wangu ona mambo hali ni hii kwa nyumba. Wakati naanza kuzungumza naangalia kule hataki kunisikiliza. Unaona?
Okay.
Mimi naomba Kama una mganga yoyote ambaye unamjua, twende atusaidie, sababu sasa mimi tatizo hili nitaishi mpaka lini?
Kakangu,
Mganga tu ndo atatusaidia. Ndugu yangu, kama una mganga nipeleke mimi na mke wangu hapa, aende anisaidie mimi.
kakangu, kakangu, nisikilize, nisikilize basi. Unajua sisi tumelelewa kwa dini. Tangu wachanga tumelelewa kwa dini. Mambo ya uganga imetokea wapi?
Sasa kama ni tumelelewa kwa dini, mimi tatizo mbona aliishi ukiniambia tumelelewa kwa dini? Mbona tatizo aliishi kama tumelelewa kwa dini?
Pia kakangu, kulia si tatizo. Basi kama unafikiria mambo na uganga, basi mbona usijaribu kuombewa?
Ukuomba nitapata wapi mtu wa kuomba? Watu siku hizi ni wakora, ni wakora, nitapata wapi sasa mtu wa kuomba?
Wapo? Hapana kakangu.
Wewe unaniambia ati niombe.
Kaka, imani yako ndio huwa inakuponya.
Mimi imani yote hii nimekuwa na imani mpaka
Kama unaita waombezi unasema ni wakora, imani utakuwa nayo itatoka wapi? Mimi naona tufanye hivi. Niko na mchungaji ambaye anaweza tusaidia. Hatutaenda huko, atakuja hapa.
mimi hata naona wewe pia unisaidii. Kama umekuja hapa na nia yako kumbe unataka kuchukua bibi yangu. Chukua bibi yangu mkae.
Sasa
Ah, hutaki kuenda huko, hutaki kunisaidia.
mtu mzima tu, mtu mzima tu, mtu mzima tu, shemeji. Sasa mtu mzima,
Mi hata sina ya kuzungumza, mi nishachoka.
mtu mzima.
Mi nitaka kuenda kwetu.